Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo napenda tufanye tathmini kutoka Ramadhani imeanza mpaka tumeshalimaliza kumi la kwanza, tumeingia kwenye kumi la pili. Tufanye tathmini, ni yapi mema tuliyoyafanya, ni yapi mabaya tuliyojiweka nayo kando, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ayyaman ma'dudat, siku zenyewe zahesabika, zitapita kama upepo, zitakwisha, utabaki na majuto. Sasa lazima ujifanyie tathmini. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alituambia, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu, hesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa. Hii ndiyo kauli aliyotuambia, na ndivyo Muislamu anavyotakiwa kuwa. Kabla haijakufikia wakati ukajuta, wakati ukakupita, fanya tathmini. Je, hii Ramadhani limepita 11, yapi nimeyafanya? Qurani kiasi gani nimesoma? Swala za usiku nimeswali kiasi gani? Tarawehe ngapi nimekwenda, ngapi sikwenda, siku ngapi sikusoma? Hii yote ujitafanyia tathmini. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia, raghima anfu, amepata hasara, rajula dakhala alayhi shahru Ramadhan, mtu ambaye amejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala akapewa uhai na umri akaingiliwa na mwezi wa Ramadhani, thumma nsalaha kabla an yaghfira la, ikamalizika hii Ramadhani kabla hajapata msamaha. Msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala haupatikani kwa kuacha kula, haupatikani kwa kuacha kunywa, unapatikana kwa vitendo utakavyojifanya. Hebu jithamini kutoka Ramadhani imeanza mpaka leo, yapi ulioyafanya unayodhani kwamba haya yatanipelekea msamaha wa Allah, na yapi ambayo umejiweka nayo kando, na yapi ulipokosea ili usiendelee kukosea katika masiku yaliyobaki. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika kufanya kheri katika Ramadhani yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.